Television na redio, tuache ile tabia ya kubagua kazi za watu. Unamtaka huyu tu, huyu hataki leta, wewe hutaki. Lakini pia hata mnapotangaza mnaingiza na ushabiki wa huyu kuacha huyu, mnawa demoralize watu. Unajua huku chini huku, tuchukue mfano wa wasanii. Wasanii hawa wanahangaika na ndio wameshapata uwezo wa kutumia vipaji vyao kutengeneza kazi. Iwe ni sanaa ya uchongaji, uchoraji, sanaa si ya uigizaji, sanaa ya uimbaji maarufu kama Bongo Flava, ni wa vijana ambao wametafuta maeneo ya kujiajiri. Sisi tutumike kuwapromote, kuwakuza. Wewe chezesha tu kazi yake, zipangie muda, chezesha tu ili jamii ipate, jamii ichague yenyewe kusikiliza au kutocha kusikiliza. Wewe piga. Kwa hiyo television na radio tuache ubaguzi wa baadhi ya kazi za wasanii wetu huko, ili na wao wapate fursa kutumia tasnia yetu ya habari katika kukuza kazi zao. Ndio kwa sababu nasema nyie ni watu muhimu sana. Wakati mwingine mnaweza kuwa mjijui. Kweli nyie ni watu muhimu mno. Wakati mwingine mnaweza kuwa mjui umuhimu wenu. Wakati mwingine tunatamani tu kuona ukitembea kiuandishi habari, umevaa uandishi wa habari, ukisema mwandishi wa habari, ukitenda mwandishi wa habari. Hiyo ndio professionalism. Sasa mwandishi wa habari unatembea watu hawaelewi. Lakini ni kila kazi. Ukienda kwa mwalimu hivyo hivyo, ukienda kwa mtumishi wa ofisini hivyo hivyo, ukienda kwa injinia hivyo hivyo. Injinia hajavaa jinsi anajiona sio injinia kamili, kwa sababu anajua wakati wote yeye ni mtu wa kazi. Sio rahisi kukuta injinia amevaa suruali ya panga imepigwa pasi, na unaikuta kutoka chuoni. Ukienda hapo UDSM, mainjinia unawajua, huyu injinia, huyu anasoma BCom, huyu anasoma education, wote wanajulikana kwa sababu ya professionalism, lakini na psychology ya kazi yenyewe na nature. Kwa hiyo ni vizuri tukabehave inavyotakiwa. Ya mwisho, vyombo vyote vya habari tuhakikishe kwamba tunatanguliza uzalendo, utaifa na maslahi ya nchi katika kufanya kazi zetu. Uzalendo, utaifa lazima tutangulize mbele katika kufanya kazi zetu. Wewe ni Mtanzania, tungetamani wakati wote wewe unaringia utanzania wako. Tunajua huwezi kukosa changamoto, lakini haziwezi kuwa ndio jambo la kuchafua nchi yako. Wewe mwenyewe uko humo ndani. Vivyo utakavyokuwa, wewe ni Mtanzania tu, hubadiliki. Huwezi kuwa Mmalawi wewe. Wewe ni Mtanzania tu. Kwa ni muhimu sana uzalendo, utaifa, utuongoze katika kusimamia maslahi ya nchi yetu. Na mimi naamini mjenga nchi ni mwananchi mwenyewe na hakuna mwingine zaidi yetu, na sisi ndio wasemaji wa taifa letu. Ndugu wahariri wa habari, nihitimishe mwisho kabisa kwa kusema kwamba nimefurahisha sana na ahadi yenu ya kushirikiana na serikali